Jamaa akakodi muuaji ili akamuue ex wake ambaye waligombana naye. Msela anaitwa Leon. Leon ana umri wa miaka 39. Leon anaishi Texas. Leon alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mapanuzi, anajionyesha yeye ni mtu fulani mkubwa. Leon alikuwa anadanganya watu mtaani kwamba yeye ni dokta, yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya upasuaji kama daktari. Leon alikuwa anajitahidi kuonekana ni mtu ambaye sio mtu tu wa kawaida kawaida mtaani, hivyo watu wakawa wanamuona mtu fulani hivi wa maana sana. Lakini kiukweli Leon hakuwa dokta, japokuwa Leon alisomea madawa. Ni kwa sababu ya tabia yake mbovu na ukorofi wakawa wanamfukuza kwenye hizo program. Mwisho wa siku msela akawa anashindwa kupewa leseni ya udokta. Na katika hayo yote ambayo yanaendelea, demu wake alikuwa anamlipia kila kitu, akamwambia come here my baby boy, nitakulipia pesa. Jamaa akawa anapewa pesa mpaka za kula, analipiwa pesa mpaka za makazi, akawa anakaa sehemu ambayo girlfriend wake anakaa. Lakini Leon ni mkorofi mkorofi na ni mgovi mgovi. Siku moja akagombana yeye na baada ya kugombana yeye na ex wake, akampiga ex wake, akamkorofisha, akampiga, akampiga. Ex akaona inatosha sasa, kwa mpaka hapa tulipofikia. Leon ni mnyanyasaji sana wa kijinsia. So girlfriend wake akaamua kuachana naye, akasema mimi na wewe kuanzia leo hatuna tena mahusiano, na akaenda kumshtaki polisi kwamba Leon amenipiga. Mwisho wa siku polisi wakamkamata. Mpam. Baada ya muda of course Leon akaachiwa, lakini cha ajabu ni kwamba Leon akaendelea kumfuatilia ex girlfriend wake na kumsumbua sumbua. Polisi tena wakamkamata. Akaachiliwa tena kwa sababu ya kutolewa dhamana. Sasa hivi Leon ana hasira sana na ex wake kwa sababu ex wake amemfanya aingie jela mara mbili, kidogo tu afungwe kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Leon amepatwa hasira na ana mpango wa kummaliza ex wake, yani ana mpango wa kumuua. Siku moja akafikiria afanye nini, akapata wazo atakodisha muuaji ili aende akamtambalize ex girlfriend wake, ila mapenzi. So Leon akatafuta muuaji hitman, na akampata huyo jamaa ambaye ni hitman. Akamwambia, sikiliza mwanangu, unaweza kuniulia ex wangu nikikupa dola 10,000? Msela, okay, fresh tu mwanangu, nipe hizo hela. Kumbe msela alikuwa tu anataka kuzila hela zake, so akachukua hela akaanza, oh, wajinga ndio walio hao, kekundu kekundu. Msela alikuwa hata hana mpango wa kuua hela, aliona huyu jamaa pesa amezichoka, na msela alikuwa anataka hizo pesa, akamwambia ampe pesa. Msela akaenda na msela akachukua zile pesa na wala hakufanya lolote, na msela akadisappear, akapotea kabisa, hapatikani kwenye simu, hapatikani popote. Ana jamaa anapiga simu, piga simu, lakini hapokelewi. Lakini Leon kwa akili zake finyu akafikiri kwamba jamaa kuwa kazi ya kuua sio rahisi, kwa jamaa atakuwa busy, labda atakuwa yupo kwenye process za kuipiga target vizuri, labda ndo maana hapatikani. So wakati huo Leon akaamua kuchukua muda huu kwenda nyumbani kwa mama yake. Alipofika akakutana na rafiki wa mama yake anaitwa Vale. Vale naye bana ana majanga yake. Huyu Vale naye alikuwa kwenye mahusiano naye akaachika. Hayo mahusiano yamemletea majanga sana, kama vile walisumbuana sana na huyo ex wake mahakamani kwa ajili ya nani ambaye atabaki na mtoto baada ya ugomvi wao. Kingine anadaiwa kama milioni 1.2 ya biashara waliokuwa wameianzisha pamoja yeye na huyo ex boyfriend wake. So ana hasira pia. Wakawa wamekaa. So Leon akamwangalia yule mdada Vale akaona mbona kama jirani wa mama mbona fresh huyu, akamuelewa, na jirani naye akamwangalia akamuelewa. Mwisho wa siku wakaanza kudate. So katika mazungumzo hapa na pale, Leon akamwambia bana, mimi ex wangu mmoja amenikera sana, natamani kumuua. Vale naye akamuelezea situation yake, naye akasema kama ndio hivyo na mimi fresh mwenyewe tufanye hicho kitu kimoja kwa pamoja. So Leon akamwambia kuna mtu mmoja nilimpa kazi lakini hapatikani, so ngoja nimtafute mtu ambaye aliniunganisha naye. Fadhili ambaye alimfadhili Leon kutoka jela ndio yule yule aliyomfadhili yule hitman kutoka jela. Fata akamwambia sikiliza, kuna mtu hapo ushawahi kumsaidia kutoka huko jela. Huyo jamaa nimempa pesa zangu ili akanisaidia kumuua ex wangu, mpaka sasa hivi hajamuua. So naomba unipatie namba zake niwasiliane naye mimi mwenyewe. Msela akamwangalia, alivyoondoka akapiga simu polisi, bana, Leon anataka kufanya mauaji kwa ex wake. Polisi wakaamua kufanya uchunguzi, wakamtafuta yule hitman wakamuoji. Yule hitman akasema yeye msela bana anataka kufanya mauaji, lakini mimi kiukweli mimi sio muuaji na siwezi kuua mtu. Mimi nitaka tu nimpige pesa zake sababu siwezi kuua. Polisi wakamwambia sawa, tutakupa ulinzi na tutakuacha kama ukikubali kushirikiana na sisi. Msela akasema sawa.
Sababu msela alikuwa anaogopa afungwe jela kisa ujinga ujinga, akasema fresh. So akaamua kumpigia simu Leon, akamwambia wewe msela, nisamee mwanangu, nilikughost sometimes lakini nilikuwa busy kidogo. So nafikiri kazi yenu kuna mtu mmoja nitampatia ambaye ana uwezo wa kuifanya vizuri zaidi kuliko mimi, so naomba tukutane. Na huyo mtu ambaye amewaambia kwamba atawafanyia kazi ni undercover police. So wakakubaliana kukutana kwa mgahawa mmoja unaitwa Oliver. Wakakaa pale wakaanza kupanga mbinu zao za mauaji. Akaanza Leon, mimi bana nataka muue ex wangu njia yoyote ile unayojua wewe, akamwambia yule muuaji. Na yule Vale naye akamwambia bana, mimi nataka ex wangu, nataka huyo ex wangu afe kama vile ilikuwa ni ajali, ili mtu yoyote asigundulike. Polisi akarudi kituoni akatoa taarifa zote, lakini sasa ushahidi haujakamilika, so inabidi wafanye mpango ili wamkamate vizuri. Hivyo wakaamua kuwatafuta ma exes wote wa Leon na Vale. Walivyowatafuta wakaambia, sikilizeni, tunataka tucheze mchezo. Wewe ex wa Leon tutakufanya kama vile umetekwa, tutakufunga kamba, tutakupiga picha, na wewe ex wa Vale tutakufanya kama vile uliuliwa, ulipata ajali ukauliwa, kwa sababu tunataka tuwakamate ma exes wenu, kwa sababu ma ex wenu wamepanga kuwaua. Basi washikaji wakakubali, wakakutana, wakapiga zile picha. Yule undercover akawaita tena wakutane, akawaonyesha simu, nimemteka huyu mwingine nimemuua, lakini nimemtengenezea ajali. So Leon akaona safi, akatoa pesa. Kitendo tu cha kutoa pesa hivi pap, hapo ndipo polisi wakapata sababu muhimu kabisa ya kumkamata Leon. Na so agabam, yeye Leon akakamatwa na Vale akakamatwa, lakini Vale akatolewa kwa udhamini akaachwa. Baada ya muda Vale akajisikia vibaya, akahisi kabisa kwamba hapa du nitakamatika tu tena, mauaji hayo nikimbia. Vale akajitoa uhai, akatangulia kuzimu kwenye moto. Leon yeye akafungwa jela kifungo cha maisha yake yote. Anyways guys, ninaomba bonyeza link iliyopo kwenye profile ili uende ukanisaidia kusubscribe, uwe wa kwanza kupata story tofauti, music content na vitu vingi tofauti tofauti. Otherwise, thank you so much guys and see you yesterday.